إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. خطبة yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu itakuwa unwani yake inasema alwafau bil ahdi, jambo la kutekeleza ahadi. Sote tunaamiliana katika jamii na sote tupo katika jamii. Mtu anakwenda huku na kule, Muislamu anaingiliana na huyu na yule katika maisha yake, ima itakuwa mtu huyo ni mke wake, au ikiwa ni mwanamke itakuwa ni mume wake, au itakuwa ni bosi wake ikiwa yeye ni mfanyakazi, au itakuwa ni mwajiri wake ikiwa yeye ni bosi, au itakuwa ni raia wake ikiwa yeye ni kiongozi. Kwa hiyo baina yao katika maisha haya kuna vitu ambavyo huwa vinazungumzwa baina yao, kuna vitu ambavyo huwa vinapita baina yao, na miongoni mwa vitu hivyo ambavyo vinavyopita, ima vinawezekana kivitendo au inawezekana kimaneno. Kwa maana wanawezekana wale wakubwa wakawazungumzia wadogo, ikawa ni ahadi ambayo iliyokuwepo baina yao, au inawezekana baina yao katika ile miamala ambayo wanaishi kukawa kuna vitu ambavyo wamewekeana vifungo, wamewekeana mikataba, wamewekeana ahadi. Basi Uislamu unataka watu washikamane na jambo alwafau bil ahdi, jambo la kutekeleza ahadi. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, aufu bil uqud, tekelezeni ahadi, kwa maana zile ahadi ambazo mliokuwa mmezifunga, kwa maana zile ahadi ambazo mliokuwa mmewekeana, weni ni wenye kuzitekeleza. Wanasema ahlul ilmi, wa hiya awkadul uhudi, hizi ahadi ambazo Allah alizosema aufu bil uqudi, akatumia al uqudi, wanasema ahlul ilmi awkadul uhudi ni ahadi ambazo zilikuwa zimetiliwa mkazo sana. Wakala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, akasema Abdullah ibn Mas'ud, hiya al-uhudi, hizo ni ahadi, wal aimani, na vile vile hivyo ni viapo. Waqila, na vile vile ipo kauli ambayo inasema hiya al-uhudi allati, hizo ni ahadi ambazo yataaqadu an-nasu bainahum, hizo ni ahadi ambazo watu walizofungamana nazo baina yao, kwa maana mtu na yule ambaye ameishi naye wakafungamana ahadi baina yao. Mke akamwahidi mume wake kwa maana atamtekelezea hili, na mume akamwahidi mke wake atamtekelezea hili. Rais akawaahidi raia zake kwamba atatekelezea haya, na raia na wao vile vile wakawa ni wenye kutekeleza kuahidi kwa wale viongozi wao kwamba watatekelezea yale ambayo yanafungamana na viongozi wao.
Kadhalika bosi akawaahidi wale ambao alikuwa amewaajiri na wale walioajiriwa, na wao wakawa ni wenye kuahidi, kumwahidi bosi wao watakuwa ni wenye kutekeleza. Kadhalika vile vile jirani akawa ni mwenye kumwahidi jirani mwenzake katika yale ambayo wanaamiliana nayo. Aufu bil uqudi, kuweni ni wenye kutekeleza ahadi pale ambapo mnapokuwa mnaahidiana, pale ambapo mnapokuwa mnazungumza baina yenu katika zile ahadi ambazo mlizoziweka, kuweni ni wenye kuzitekeleza ahadi. Wa hiya sifatun min sifati ulil albabi, na hiyo kutekeleza ahadi, alwafau bil ahdi, jambo la kutekeleza ahadi, sifatun ni sifa, min sifati ulil albabi, ni miongoni mwa sifa za wale watu ambao wenye akili, alladhina, watu ambao ikhtassahum Allahu biwasi rahmatihi, watu ambao wenye akili Allah amewahusisha kwamba hao ndio ambao watakaopata zile rehema zake ambazo zilizokuwa za wasa. Wa wa'ada lahum jannatahu, na Allah hao ndio ambao alikuwa amewaahidi kwamba atawaingiza katika pepo. Katika maneno yake Allah aliposema katika suratul Ra'd, nenda katika aya nambari 20, tazama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina yufuna bi'ahdi llahi, alladhina yufuna bi'ahdi llahi, na wale ambao wanatekeleza ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala yanquduna almithaqa, wale kawao si wenye kutengua vile vifungo, wale kawao si wenye kutengua ile mikataba. Allah akaeleza na sifa zao nyinginezo, lakini mwisho wa aya Allah akasema mwishoni, mbeleni mwa aya hizo Allah akasema ulaika lahum uqubad dar, hao ambao wenye kutekeleza ahadi wakawa si wenye kupangua zile ahadi zao, hao wenye kutekeleza ahadi ikawa si wenye kutengua ile mikataba yao, ulaika lahum uqubad dar, hao ndio ambao watakaokuwa na nyumba nzuri akhera, nyumba ambayo mtu ikiwa hakuingia nyumba hiyo basi hakuna nyumba nyingineyo ambayo atakayoipata itakayomletea raha, itakayomletea neema, itakayomletea faraja. Ulaika lahum uqubad dar, hao ndio ambao watakaokuwa na nyumba ambayo ilikuwa nzuri, nyumba ambayo ya neema, jannati adini, nyumba ambayo yenye mabustani ya milele, yenye mabustani ya kudumu, yenye neema tofauti tofauti. Yadkhulunaha, wao watakuwa ni wenye kuingia nyumba hiyo, wale ambao wenye kutekeleza ahadi na akawa si watenguzi wa ahadi, wataingia katika nyumba hiyo yenye mabustani na watakaa humo milele na wataneemeka kwa zile neema ambazo watakazozikuta katika nyumba hiyo. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, na vile vile katika wale ambao walikuwa wema miongoni mwa wazazi wao vile vile wataingia katika nyumba hiyo, na wake zao ambao walikuwa wema wataingia katika nyumba hiyo, na vizazi vyao vile vile watakuwa ni wenye kuingia katika nyumba hiyo, kwa sababu wao walipokuwa duniani walikuwa ni wenye kutekeleza ahadi. Walmalaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, na malaika vile vile watakuwa ni wenye kuingia kwa wao kupitia kila mlango. Kisha kuingia malaika watasema maneno maalum kuwapa hongera watu hao, watawaambia salamun alaikum bima sabartum, amani iwe juu yenu, salamu iwe juu yenu kwa kule kusubiri kwenu nyinyi, kwa sababu jambo la kutekeleza ahadi ni jambo ambalo lilokuwa zito sana, ni jambo ambalo lilokuwa gumu sana. Si wengi ambao wenye kuweza kutekeleza ahadi. Leo kiongozi anaahidi kuahidi raia zake, lakini mwisho wa siku akimaliza muda wake anakuwa si mwenye kutekeleza yale ambayo alikuwa ameyasema. Huyu amekeuka na amekwenda kinyume na zile ahadi ambazo yeye alizokuwa ameziweka. Kadhalika vile vile baba katika nyumba anaahidi kuahidi wale waliokuwemo katika nyumba yake, ima wake zake au watoto wake, lakini mwisho wa siku anakuwa si mwenye kutekeleza zile ahadi ambazo alizokuwa yeye amewekea wale watu wa nyumba. Anamwambia mke wake kwamba mimi bana, Allah akinifungulia nitakuwa ni mwenye kumfanyia hichi mke wangu, nitakuwa ni mwenye kumfanyia hichi mke wangu, na nitakununulia hichi, nitakununulia hichi. Allah anakuja kumfungulia. Baada ya kumfungulia anakuwa si mwenye kutekeleza ahadi. Sasa jambo la kutekeleza ahadi Ni jambo ambalo lilikuwa zito, ni jambo ambalo linahitaji subra, ni jambo ambalo linahitaji uvumilivu. Na ndio maana malaika watawatolea salamu hawa, watawaambia salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, salamu iwe juu yenu kwa kule nyinyi kusubiri kwa yale ambayo mliokuwa mmeyapitia duniani mkavumilia kwa kule kutekeleza ahadi na mengineyo ambayo mliokumbana nayo duniani. Basi hii nyumba ambayo mliokuwa mmeingia ni nyumba ambayo ilikuwa ni nzuri mno. Lakini angalia vile vile mbele kidogo ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao waliokuwa wao wanatengua ahadi, Allah akasema walladhina yanquduna ahada Allahi min ba'di mithaqihi, na wale ambao wenye kutengua ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao wameahidi lakini wakatengua ahadi za Allah baada ya kuzifunga zile ahadi. Wayanquduna ma amara Allah bihi an yusala, na wakatengua vile vile yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameamrisha kwamba yaunganishwe. Wayaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, na vile vile wakakata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameamrisha kwamba mambo hayo yaunganishwe. Allah yeye ameamrisha kwamba mambo hayo yaunganishwe, lakini wao wakawa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, wao wakayakata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameamrisha kwamba yaunganishwe mambo hayo. Wayufsiduna fil ardi, na wakafanya ufisadi katika ardhi. Maana ahadi wamezitengua, na yale ambayo Allah alosema yaunganishwe, yale ambayo Allah alosema kwamba watu wafungamana nayo, wao wakawa ni wenye kuyakata hayo, wao wakawa ni wenye kukaa mbali nayo hayo, wao wakawa si wenye kuendana nayo mambo hayo. Kadhalika vile vile wakawa wanafanya ufisadi. Na hii ndiyo natija ya mtu yoyote yule ambaye alikuwa ameweka ahadi kisha akawa asitimiza ahadi hiyo, basi mwisho wake inakuwa ni ufisadi kwa wale ambao alikuwa amewekea ahadi kisha akawa asitimize ile ahadi kwa wale ambao walikuwa wamewekea ahadi. Allah anasemaje kuhusiana na watu hao ambao wao wanatengua ahadi, ambao wao hawatekelezi na wale hawayaungi yale ambayo Allah aliamrisha kuungwa, na wakawa wanafanya ufisadi? Anasema ulaika lahumul laana, hao watakuwa wanalaana. Sasa ewe Muislamu, ikiwa wewe umemwahidi mke wako, ikiwa wewe umemwahidi mwanao, ikiwa wewe umemwahidi jirani yako, ikiwa wewe ni kiongozi katika ofisi miongoni mwa ofisi zozote zile za kiserikali au za private, kisha ukaahidi kumwahidi yule mfanyakazi wako au ukamwahidi yule raia wako, kisha ukaenda kinyume na ile ahadi ambayo ulikuwa umeahidi, basi fahamu unaingia katika laana hizi, wala suu dar, na hao watakuwa na nyumba ambazo ilikuwa mbaya sana, waliyadhu billah. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. فالمسلم يجب عليه أن يتصف بصفة الوفاء. Basi ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba Muislamu ni wajibu juu yake kusifikana na sifa ya kutekeleza ahadi ma ikhwanihi almuslimin, pamoja na ndugu zake Waislamu. Wayahdhar mukhalafata alwa'di wa naqdhi alahdi, na atahadhari Muislamu, achukue tahadhari. Wayahdhar min mukhalafati alwa'di wa naqdhi alahdi, atahadhari Muislamu kutokana na kwenda kinyume na ile ahadi ambayo kwa yeye ameiweka na kutengua ile ahadi. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala nahana min ikhlafi almaw'idi, Allah subhanahu wa ta'ala Ametukataza sisi kutokana na jambo la kwenda kinyume na zile ahadi, kutokana na jambo la kutengua zile ahadi ambazo kwa sisi tumeziweka, wa adami alwafai bima naqul, na kukosekana kutekeleza yale ambayo tunayoyasema. Tukiwa tumesema jambo pahala popote pale, sawa katika familia au sawa katika jamii, au sawa ikiwa wewe ni bosi au sawa ikiwa wewe ni kiongozi, basi kuwa ni mwenye kulitekeleza jambo lile, kwa sababu kauli ukishakuitoa, fahamu kwamba kauli hiyo inakuwa juu yako na inakuwa ni dhima, utakuja kuulizwa ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ja'ala dhalika min a'zami dhunubi wa akbar al-athami, bali Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia jambo hilo la mtu kuto kutekeleza yale ambayo anayasema. Na mara nyingi sana mambo haya yanatokezea katika familia, kwamba mzazi, baba, yeye huwa anaahidi kuahidi familia yake mambo ambayo baadaye anakwenda nayo kinyume, anakuwa si mwenye kuyatekeleza na kuwadanganya wale wanawe na kuwadanganya wale wake zake katika zile ahadi. Hebu kuwa ni mkweli. Kweli Uislamu umeruhusu kwamba wewe uzungumze uongo, kwamba katika jambo la kutengeneza, labda ikiwa una mke zaidi ya mmoja, Uislamu umekuruhusu kufanya hivyo, lakini unapoweka ahadi, fahamu ahadi ni kitu chengine. Ewe ndugu yangu Muislamu, fahamu ahadi ni jambo ambalo lilokuwa zito. Endapo kwamba utalifanyia uzembe, endapo kwamba utalifanyia maskhara jambo hili, basi fahamu kuna mambo mengi sana yanaweza kukufika na ukajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilichosababisha mimi mpaka kanifika haya. Kumbe ulikuwa unatoa ahadi tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti, lakini hukuwa ni mwenye kutekeleza zile ahadi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia hili kwamba ni katika madhambi ambayo yalikuwa makubwa, na akalijalia hili ni katika makosa ambayo yalikuwa makubwa, adamu wafai bima naqul, kukosekana kutekeleza yale ambayo sisi tunayoyasema. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, mbona masema nyinyi yale ambayo mlokuwa hamyatekelezi. Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, imekuwa ni chukizo mno, yanachukiza mno mbele ya Allah, tena kuchukiza kwake ni kukubwa mno mambo hayo, kwamba watu kusema vitu ambavyo wasivyovitekeleza, kwa maana imekuwa ni machukizo ya hali ya juu. An taqulu, nyinyi kusema ma la tafalun, yale ambayo mlikuwa hamuyatekelezi. Kwa hiyo elewa, ewe ndugu yangu Muislamu, katika nafasi yako ambayo uliokuwepo popote pale ambapo ulipo, sawa ikiwa wewe ni baba katika familia, basi kuwa ni mwenye kutekeleza yale ambayo ulikuwa umeahidi katika familia yako. Sawa ikiwa wewe ni rais, basi kuwa ni mwenye kutekeleza yale ambayo uliokuwa umeahidi. Ulioahidi wapi? Ulioahidi wale raia zako. Ikiwa wewe ni waziri kadhalika, ikiwa wewe labda ni mbunge kadhalika, ikiwa wewe ni mwakilishi kadhalika, ikiwa wewe kadha wa kadha umeteuliwa sehemu na ukawa umeahidi katika ahadi ambazo zinafungamana juu yako unatakana uzitekeleze, basi kuwa ni mwenye kutekeleza katika nafasi yako yoyote ile ambayo uliokuwa uko nayo, na huku mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe unatekeleza yale ambayo yaliokuwepo juu yako. Leo imekuwa ni viroja sana kwamba mtu ameteuliwa sehemu, anatakikana atekeleze ule wajibu wake, anatakikana atekeleze yale ambayo anatakikana atekeleze, lakini akitekeleza ipasavyo, basi inakuwa watu wengine wale ambao ameongoza wanakuwa wanachukia, na huku mpachika majina mtu yule kwamba mara hii bana tumepata bosi ambaye alikuwa ni nuksi sana, mara hii tumepata bosi ambaye alikuwa noma sana, mara hii tumepata bosi ambaye alikuwa ana sifa mbaya sana, sio bosi ambaye alikuwa kama wale ambao walikuwa wamepita. Kwa nini akapewa sifa hizo? Kwa nini watu wakawa wanamzungumza hivyo? Kwa sababu yeye amekuwa ni mwenye kutekeleza ahadi. Ndugu zangu Waislamu, kutekeleza ahadi ni jambo zito sana katika jamii hii ambayo tulikuwa tuko nayo. Ni jambo ambalo linahitaji subra ya hali ya juu, ni jambo ambalo linahitaji kwamba wewe kila pahala uwe ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Kutekeleza kwako zile ahadi ambazo umezoahidi. Usiwe ni mwenye kuzitengua ahadi, usiwe ni mwenye kwenda nazo kinyume ahadi. Na ikiwa huwezi, labda ulitarajia hata wale ambao uliwaahidi kwamba ulitarajia utapata jambo fulani ndio utawatekelezea zile ahadi, basi rudi kwa wale watu wako, au kama ni mke wako mweleze mapema kwamba mke wangu, kuna siku nilikwambia kadha kadha kadha, kwa sababu ndani ya nafsi yangu nilitarajia kuna sehemu litafanikiwa jambo langu kadha, ndiyo nitakutekelezea wewe, lakini matokezo yake hayakuwa kama vile ambavyo nilivyokuwa mimi natarajia. Mweleze ahadi yako, mweleze yule ambaye ulikuwa umemwahidi, ili wewe ujiondoshe na ujiweke mbali na ile dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno ambayo yalikuwa ni mafupi sana, maneno ambayo ndani yake mtu akiyazingatia na akawa ni mwenye kuyafanyia kazi, basi atapata ibra ya hali ya juu. Kwanza Mtume alisema, ma naqadha qaumun ahada, waja hawajapatapo kutengua ahada, kwa maana kaumu yoyote ile haijapatapo kutengua ahadi ambayo walikuwa wameahidi wao, sawa ikiwa ahadi hiyo imefungamana na Allah moja kwa moja au imefungamana na wale watu ambao wanawaongoza. Ma naqadha qaumun ahada, watu hawajapatapo kutengua ahadi yoyote ile, illa sullita alaihim aduwuhum, isipokuwa ikiwa watu hao wametungua ahadi, Allah subhanahu wa ta'ala humsalitisha adui yao, humpa nguvu adui yao, akawatesa, akawaadhibu, akawafanya anapotaka adui yule. Kwa nini? Kwa sababu watu wa sehemu hiyo wamekuwa ni wenye kutengua ahadi zilizofungamana na Allah, na ikawa vile vile ahadi ambazo zilizokuwepo baina yao wakawa si wenye kuzitekeleza. Kwa hiyo adui anakuwa anapata nguvu, anakuwa anapenya, na hili ni jambo ambalo lilokuwa waqi, ni jambo ambalo kwa halisi kabisa kwamba leo watu katika nchi labda wameamua jambo fulani au labda wameamua kitu kadha, na kitu hichi akaja mtu kutoka huko nje ya nchi ile akesha akataka kupenya, bila shaka akiwapata watu wakatengua yale ambayo yalikuwa ni siri ndani ya nchi ile, hapo inakuwa adui anapata nguvu, anakuwa anaingia katika sehemu ile na anaporomosha kila ambacho kilichokuwepo. Maana yake kwamba wewe ukiwa umeweka ahadi, ahadi hiyo ukawa umefungamana nayo na yule ndugu yako Muislamu, basi kuwa ni mwenye kuitekeleza ahadi hiyo, usiwe ni mwenye kwenda nayo kinyume ahadi hiyo. Ikiwa umefungamana ahadi na yoyote, awe atakavyokuwa, hata ikiwa ni mshirikina ambaye wewe umeweka naye ahadi, ahadi ambayo si ya ushirikina, ahadi ambayo si ya kumkufuru Allah, basi watakikana wewe utekeleze ahadi hiyo. Kwani uyaone maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia waumini, illa alladhina ahadtum minal mushrikina, isipokuwa wale ambao mliokuwa mmewekeana ahadi katika washirikina, kwa maana katika washirikina mmewekeana ahadi, walam yankusukum shay'a, na wala ikawa hawakupunguza kwenu nyinyi katika ile ahadi ambayo walikuwa mmeweka nao, ahadi ambayo nyinyi mmewekana nao, wao hawakupunguza chochote hao washirikina. Walam yudhahiru alaikum ahada, wala ikawa hawakumsaidia yoyote yule dhidi yenu nyinyi, kwa maana labda wakasaidiana na mtu mwingine dhidi ya Waislamu. Washirikina ambao wao hawakupunguza katika ahadi chochote, washirikina ambao hawakusaidiana na yoyote katika jambo la kufanya nini, katika jambo la kwenda kinyume na Waislamu, wakawa wanapambana dhidi ya Waislamu kwa sababu wao wameweka ahadi kwamba kila mmoja aishi kwa amani katika miji ya Uislamu, kila mmoja afanye mambo yake bila kumwingilia mwingine. Allah amewaambia nini waumini? Akawaambia kwamba watimize ahadi hizo, na Allah akawaambia kwamba watimize ahadi hizo ila muddatihim, mpaka pale katika muda wao. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wenye kumcha yeye. Kwa hiyo hata ikiwa ni mshirikina ambaye wewe unamjua kwamba huyu mlifungamana ahadi labda za kibiashara, au labda akiwa ni kafiri ulifungamana naye ahadi, mikataba ya kibiashara au ya kinchi.
Au mikataba yote isije ikakupitikia katika akili yako ukasema, ah, huyu ni kafiri tu, hata nikimdhulumu hakuna shida, hakuna ubaya wote. La, Allah hakukutaka hivyo wewe Muislamu, Allah hakukuamrisha hivyo wewe Muislamu, na ukifanya hivyo utakuwa unakwenda kinyume mbele ya Allah na utakuwa na adhabu kali mbele ya Allah, kwa sababu Uislamu umechunga maslaha ya Waislamu, kadhalika Uislamu umechunga maslaha ya wale ambao waliokuwa si Waislamu, na kufanya hivyo ndio inakuwa ni sababu ya wale ambao waliokuwa sio Waislamu kuwaleta katika Uislamu. Lakini wapi haya mambo leo yamepotea katika jamii ya Uislamu. Tumeingia katika zile sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu ambaye atakayekuwa ana jambo moja tu katika mambo hayo, basi katika sifa hizo, basi mtu huyo anakuwa katika wanafiki. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, arba'u man kunna fihi kana munafikan khalisan, mambo manne ambayo mtu atakayokuwa nayo mtu huyo anakuwa ni mnafiki moja kwa moja, tena pepe tena safi, hana doa mtu huyo. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, na yule ambaye patakayekuwa kwake yeye kuna jambo moja miongoni mwa mambo hayo, kanat fihi khaslatun minan nifaqi, kunakuwa kwake yeye kuna jambo miongoni mwa mambo ya unafiki. Mtume akataja mambo hayo. Sasa jiangalie wewe, je, upo nayo mambo hayo au upo nayo mambo hayo? Mtume amesema idha tumina khana, pale ambapo anapoaminiwa Muislamu basi yeye hufanya khiana, huenda kinyume na ile amana. Wa idha hadatha kadhaba, na anapozungumza huyu muumini basi yeye anasema uongo, kwa maana huyu mja anapozungumza husema uongo, anakwenda kinyume na yale mazungumzo ya ukweli, anapindisha mazungumzo, hazungumzi ukweli. Wa idha ahada ghadara, na anapoahidi yeye huenda kinyume na ile ahadi yake. Walam yafi bil ahdi alladhi ahadahu alayhi, wala anakuwa si mwenye kutekeleza ile ahadi yake ambayo yeye alikuwa ameahidi juu yake kwamba atakuwa ni mwenye kutekeleza. Kwa hiyo hili ni katika sifa za wanafiki. Mtume akamalizia na jambo la nne, wa idha khasama fajara, na anapohasimiana na mtu tena hufanya uovu. Lakini sisi maalu shahidi, wa idha ahada ghadara, anapoahidi mtu huyu huwa ni mwenye kwenda kinyume na ile ahadi yake, na hii ni katika sifa ya wanafiki. Sasa Muislamu, jiangalie katika maisha yako yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amekukadiria wewe, kulala kwako, kuamka kwako na kurejea tena katika malalo yako, katika huu mzunguko wako wote ambao wewe unazunguka, hebu jipekue, jiangalie wapi ambapo ulipokuwa umeweka ahadi, akesha ikawa kwamba ukutekeleza ahadi hiyo, hata ikiwa kwamba labda imepita, unamjua kuna mtu fulani, mimi nilimwekea ahadi, sikuwa ni mwenye kumtekelezea. Mfate ndugu yangu Muislamu, usije ukapambana na laana za Allah, usije ukapambana na nyumba ambayo ilikuwa mbaya kesho akhera. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula atujalie sisi kuwa ni wale ambao wenye kutekeleza ahadi katika majumba yetu, katika jamii yetu, katika hali zetu zote. Innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma qul lana wa la taqul alayna, wazidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, warfa'na wa la tad'ana, wansurna ولا تنصر علينا. اللهم آمين آمين آمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.